Taarifa za taasisi mbalimbali za afya zinaonyesha watu wengi wameharibu afya zao, na ndio maana ipo hamasa ya watu kushawishiwa kutumia baadhi ya virutubisho ambavyo vitajaribu kusaidia ile mifumo ya miili yetu kuwa sawa sawa. Nipo viwanja vya Jakaya Kikwete jijini Dodoma, na mbele yangu kuna baadhi ya virutubisho. Mimi nimeona asali kama mdau wa asali, nimeona Indian fruit ama amra, lakini na vitu vingine. Ila nipo na mwenyewe dada atuambie anaitwa nani na mbele yetu ni nini na kwa nini amevileta hapa. Habari dada.
Salama.
Unaitwa nani na nini unafanya hapa Jakaya Kikwete?
Okay. Mimi ninaitwa Bibi Sungura, jina halisi naitwa Tupokigwe. La Bibi Sungura ni jina la kibiashara. Niko hapa viwanja vya Jakaya Kikwete kwa ajili ya maonyesho maadhimisho ya mazingira. Nina virutubisho vilivyopo mahali hapa, ni supplement kwa lugha ile yetu ya Kigogo. Nina supplement haswa ambayo nimeileta sokoni, inaitwa mwani. Mwani kwa kizungu inaitwa Sea Moss. Ni zao zuri sana ambalo liko baharini, na mwani ni kirutubisho kizuri kwa afya ya binadamu. Katika mwani tuna jeri mwani, lakini pia jeri. Mwani jeri inaliwa.
Hii ni mafuta ya kula.
Ni mwani ambao umesagwa ukawa jeri, inaliwa.
Unakulaje hii?
Unakula kama ulivyo, unaweza ukaweka kwenye slice za mkate, ukaweka kwenye juice au ukaweka kwenye mboga mboga ukala.
Kwa hiyo ni je.
Hiyo ni jeri ya.
Kingine
Na hii hapa ni mwani capsules, vidonge vya mwani.
vidonge vya mwani sasa.
Ni organic, ni halisi vidonge vya mwani.
Unakula ukiwa unaumwa ama unafanya?
Hapana, hautakiwi kula wakati unaumwa tu. Unaweza ukaumwa, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza afya yako, kwa sababu ni supplement, ni chakula kama chakula.
Okay.
Tunazingatia afya ya binadamu. Ni maisha ya mfumo mbovu wa vyakula, lifestyle sisi tumeuharibu. Sasa ili urudishe afya yako kihasiria, unatakiwa utumie vitu kama hivi mwani, ambavyo ni zao la baharini, lina virutubisho vingi katika madini ambayo yanatakiwa mwanadamu kwenye afya yake 102 ya kuendesha mwili wake. Kwenye mwani unapata 92.
92.
92. Uone umuhimu wa kuwa na sea moss kwenye familia yako. Tumia mwani kila siku iendayo kwa Mungu.
Kwa hiyo ni vidonge au capsules, mwani nyingine?
Mwani nyingine ni hii ya unga. Unaweza ukaitumia pia. Unatumia kama unavyotumia vidonge au unavyotumia jeri. Itakuletea virutubisho hivyo hivyo, hakuna kilichopungua.
Kwa unga unabuya au unafanyaje? Hebu tuelezee vizuri eh? Ngoja, taratibu kwamba unatumiaje?
Unga unaweka kwenye maji ya moto, unaweza ukaweka kwenye chai, unaweza ukaweka kwenye supu, unaweza ukaweka pia kwenye juice. Yeah, unapata kirutubisho kama unavyopata kwenye kidonge, kama unavyopata kwenye jeri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mwani nyingine?
Hii ni mwani. Mwani nyingine tuna sabuni ya mwani. Sabuni ya mwani kutoka kwa Bibi Sungura. Yeah, hii mwani inasaidia kwenye halahala, vipele kwenye ngozi, mapunye, lakini pia ngozi inapata uchafu mwingi. Vinywele vinavyo vikaziba. Ukitumia hii sabuni vinywele vinazibuka vizuri kabisa. Sana.
Mwani nyingine?
Mwani nyingine hii ni mwani yenyewe kutoka baharini, haijabadilishwa. Ya, haijawa processed. Kwa maana hiyo hii unaweza ukaiosha, ukakatakata vipande vidogo vidogo, ukaweka kwenye roast yako na ukala.
Kwenye rosti ya maharage, nyama,
Maharage, roast ya tembele, roast ya nyama. Unaweza pia ukablend kwenye juice, ukaila au ukaila kama ilivyo. Unaiosha tu unaweka mdomoni, mwa. Wanyakyusa tunasema urusamba.
urusamba. Mwe.
Mwe.
Nilimsikia Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akihamasisha wananchi kulima kilimo cha mwani. Kwa leo mimi kiukweli kabisa leo ndio nimeona mwani. Amesema hii ni mwani ghafi, lakini nimeona vitu mbalimbali vya mwani, nimeona kwa hiyo ni kama Blue Band au sio?
Jerry unatumia kama blueberry.
Jere kama Blue Band au peanut ndio, au kalamba tu.
Yeah.
Lakini pia nimeona capsules ama vidonge vya mwani. Na sabuni nimeona. Kwa hiyo na mimi nikioga haitanichubua.
Haikuchubui wala haibadilishi rangi yako ulionayo. Kama wewe ni chocolate kama Bibi Sungura, utabaki kuwa chocolate kama Bibi Sungura.
Lakini wanaume wengine hatupendi kuwa malaini, masoft. Kwa hiyo isije kaniharibia watu wakuangalia sasa.
Hapana, haikubadilishi. Haikubadilishi kabisa.
Lakini pia kuna watu wengine wana mwili unamsumbua, ni bonge, yani mwili umezidi. Hatumie mwani, product ya mwani inapunguza vizuri sana weight. Kirutubisho kingine ni amla.
Okay.
Yeah.
Au Indian fruit eh?
Ehe, Indian fruit ambayo ni inaitwa gooseberry kwa kule India, inaitwa gooseberry. Hii tunda, hii hapa ni tunda ghafi. Mimi napata tunda kama tunda na liprocess kuwa poda.
Una process mwenyewe?
Na process mwenyewe.
Hiyo hujaagiza hii?
Sijaagiza, mimi ni hili tunda. Na hili tunda India wanalima kama tunavyolima zabibu sisi Wagogo. Lakini kwa hapa Tanzania sisi hii gooseberry, hii amla ni tunda poli kwa hapa kwetu Tanzania. Kwa mimi nalipata tunda poli na liprocess kuwa poda. Ya, ehe, lakini pia kwenye process kuwa poda pia tuna vidonge vyake amla hiyo.
Vya Amra.
Kuna vidonge vyake pia vya amla. Amla ni tunda ghafi na tunda ambayo imekuwa processed, lakini ni tunda ambalo lina vitamin C nyingi kuliko matunda yoyote unayoyajua. Lina vitamini C nyingi kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kinga ya mwili inakaa vizuri. Kwa watu wenye tatizo ya pressure, sukari, vidonda vya tumbo, mifupa, misuli, ganzi, mfumo wa mkojo, ini, imethibitishwa kabisa inafanya kazi vizuri. Mimi ninaiprocess na ninaiuza kama supplement, lakini wewe mwenye tatizo ikikutibu wewe ndio utaita dawa. Mimi naita kirutubisho. So turejee Edeni.
Turudi Eden.
Turudi Edeni. Mimi unavyoniona hapa nina umri wa miaka 53.
Na nitaka nikuulize siri ya huu binti imetoka wapi?
Nina umri wa miaka 53. Mwaka juzi tu nilikuwa na kilo 86. Sasa hivi nina kilo 64.
Kutumia?
Kwa kutumia virutubisho hivi vya amla na mwani. Kwa hiyo wanawake wengi wanajichukia, akijifungua mwili unaongezeka anajichukia. Acha kujichukia. Tengeneza afya yako vizuri vile unavyohitaji wewe. Muone Bibi Sungura
Sawa sawa. Sasa kuna watu wameshaharibu afya zao, wamekula vitu vingi vingi, naomba nisivitaje, unavijua eh? Ehe, kule mjini kuna vitu vingi sana vinauza vya mafuta, ehe, vitamu vya haraka haraka, na wengine wamekuwa wavivu kupika. Sasa mtu ambaye mwili wake amekuwa bwanyenye na hivi vitaweza kumrejesha kweli akawa kwenye hali kama ya kwako wa miaka 53 lakini ubinti mwingi?
anarejea vizuri. Yaani akija akiniona Bibi Sungura nitamkarisha na kumpa ushauri. Tutaangalia ni changamoto gani huwa anapitia, au kama hata hana changamoto ni mwili tu labda umeongezeka au amekuwa lafu. Nitakaa naye vizuri, nitampa counseling vizuri, kwa sababu mimi professional ni mtu wa afya pia. Yeah. Kwa hiyo hizi supplement nimezitengeneza kwa ustadi unaotakiwa. Pia nimesoma usindikaji. Yaani sitengenezi tu kwamba eti natengeneza.
Umesomea wapi?
Nimesoma usindikaji SIDO. Nimesoma SIDO. Kwa hiyo nina process vizuri.
Kwa hiyo ni balozi wa SIDO. Sasa
Mimi ni balozi wa SIDO kutoka mkoa wa Dodoma.
asante.
Yeah.
Sawa, upo Dodoma na mwanzoni kwenye maelezo kuna sehemu ulisema sisi Wagogo, lakini jina lako nikasikia Atupokigwe. Kwa hiyo mtuambie majina yako halisi, lakini pia utuambie wapi unapatikana baada ya siku ya mazingira.
Okay, majina yangu halisi ninaitwa Tupokigwe Mwatija wa Kyela Mbeya. Lakini kwenye kazi ninaitwa Bibi Sungura. Chanzo cha kuitwa Bibi Sungura, mimi ni mfugaji maarufu wa sungura. Kwa hiyo niliitwa jina hilo, baadaye nikalisajili kwenye product zangu zote. Nimesajili BRELA na atumia jina la Bibi Sungura. Niko hapa Dodoma, ninaishi hapa na nimekuwa mkazi wa hapa, ni mkulima wa zabibu hapa Dodoma. Kwa hiyo ukikuta zabibu kwa Bibi Sungura kavu ninazoziuza ni zimetoka shambani. Kwa hiyo mimi ni mkulima, nipo Dodoma, naishi kata ya Nkuhungu, lakini maeneo yangu ya kazi ni Jakaya Kikwete, Nyerere Square. Pia online inapatikana kwa Bibi Sungura Instagram, YouTube na Facebook. Na namba zangu za simu ni 0754 45 88 42.
Irudie tena.
0754 45 88 42. Huduma inakufikia mahali popote Tanzania na nje ya Tanzania.
Watu wengi wamekuwa pia wakinunua hizi virutubisho ama supplements kutoka nje ya nchi, lakini leo hii SIDO yetu wa Tanzania anasema imempika dada Atupokigwe Bibi Sungura na ameweza kuwaonyesha bidhaa mbalimbali, na mimi nitaondoka na nini, Amra au nini?
Utaondoka na amla. Lakini pia ndugu mtangazaji, Kwa kuangalia umuhimu wa mimi kuwa ni msomi, nimesoma, nimepata mafunzo SIDO.
Ehe. Kwamba ubahatishi.
Yaani sibahatishi. Sibahatishi kabisa. Bidhaa zangu zote zina barcode.
Okay, barcode.
Barcode.
Umuhimu wa barcode wakumbushe.
Umuhimu wa barcode kwa wajasiriamali, barcode ni kielelezo tosha cha kukutambulisha wewe mjasiriamali kwamba una process bidhaa. Kwa mfano kama huu mwani sijaulima, nimeuchukua kwa mkulima, ulivyonifikia mimi nimeuchakata kuwa gel, nimechakata kuwa vidonge, nimechakata kuwa poda. So mtu akinunua gel ya mwani kutoka kwa Bibi Sungura, akishamulika pale kwenye barcode atapata taarifa zangu zote, kuanzia nilipo, contact zangu zote mpaka hiyo product anayotumia. Kwa anakuwa ana amani kutumia product kutoka kwa Bibi Sungura. Na ikitokea amepata changamoto kwenye product yangu, ni rahisi moja kwa moja mimi kuniona na tukaangalia kuna nini kilichotokea.
Sawa sawa.
Asinunue bidhaa yoyote iliyoandikwa Bibi Sungura haina barcode.
Asante.
Ukipata hiyo bidhaa, hebu nipigie simu.